Leo tumekutana kwenye tukio la majonzi kidogo ambalo limetokea katika wilaya ya Mpanda, kata ya Kanoge, mkoani Katavi. Tukio lenyewe ni tukio la mauaji lililotekelezwa mwezi wa 6 mwaka huu wa 2022. Tukio hili likimuhusisha mwanadada Genoveva Atanazi ambaye amezaliwa mwaka 1990, ambaye aliolewa kwa ndoa ya upali kwa taarifa za awali ambazo tunazo, lakini kutokana na sababu za kimaisha na mambo yanayoendelea katika nyumba nyingi zilipelekea kuachana kwa yeye pamoja na mumewe, na baadaye Genoveva kukimbilia mkoani Kigoma ambako ndiko kwao. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba Genoveva aliuawa na mumewe tangu mwezi huo wa 6 mpaka hapo hivi karibuni kugundulika kwamba ameuawa na kuzikwa kwa siri siri. Tunakwenda kuzungumza na ndugu wa marehemu watueleze kwa undani zaidi ni nini ambacho kilipelekea Genoveva kuuawa, sababu ilikuwa ni nini, na pengine wao wanazungumza nini kama familia. Hapa tuko na baba wa marehemu, yeye atatueleza ni kwa namna gani alimfahamu mwanaye na kutupa historia kidogo ya binti yake alikuwa vipi. Baba, pole sana.
Asante sana.
Ndiyo, karibu.
Asante. Mimi mwanangu tuliishi vizuri, nilimuoza kwa mtu aliyeishi huku Katavi, lakini baada ya miezi 6 tukawa tuona mawasiliano naye, nikamtafuta bila mafanikio. Mwisho wake nimekuja kugundua baada ya usaidizi wa polisi kunisaidia kwa mtuhumiwa kutaja kwamba ameshamuua na kwenda kutuonesha alipomuulia, na baadaye wakawa wamemfufukua na kumuonesha viungo vyake vilivyosalia. Tulipomkuta tumemkuta amemfukia kwenye shimo ambalo alitazamia kwamba liwe choo, na juu yake akawa ameunguza hata nguo zake na mabegi na simu yake kwa kutaka kupoteza ushahidi. Lakini tulivyomtoa ndani tulikuta baadhi ya nguo tulizozitambua kuwa yalikuwa ni mavazi ya marehemu huyo. Serikali naishukuru sana kwa vyombo vya dola, na washukuru hata ndugu walionisaidia tulivyoshirikiana nao kufuatilia jukumu hili la kumpata marehemu wangu. Na washukuru sana.
Mtazamaji, huyu ni mzazi wa marehemu Genoveva ambaye leo hii tutamstiri kwenye nyumba yake ya milele maeneo haya ya Rungwa Kazima, kata ya Kazima, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi, lakini ifahamike yeye ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma. Mtazamaji wa Site TV, tayari tuko na kaka wa marehemu na yeye atatueleza kwa undani zaidi nini sababu ya kifo cha dada yake pengine na vitu kama hivyo. Habari
Salama, habari za leo?
njema kabisa, poleni.
Asante, pole ya wote.
Unaweza ukatuambia ni kwa namna gani umauti umemkuta marehemu?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Nicodemus Fidelis Gabriel Barichako, mjumbe serikali ya mtaa wa Rungwa. Historia fupi ya marehemu. Marehemu ni mkazi wa Kigoma, wilaya ya Kigoma vijijini, kijiji cha Mkabogo. Aliolewa huku wakawa wanaishi na mume wake kijiji cha Kaseganyama, wilaya ya Tanganyika, barabara ya kwenda Karema. Baada ya kuishi yeye na mume wake wakabahatika kupata watoto wawili, mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Baada ya kuishi mke akamshika ugoni mume wake, wakawa wametengana kwa muda. Mume akawa amekimbilia kwenda Ikola na huyo mwanamke ambaye alishika naye ugoni. Baada ya kukaa muda mfupi, yule mwanamke na wale watoto wakawa na maisha magumu pale Kaseganyama, ikaonekana aombe nauli kwa wazazi wake kurudi Kigoma. Ikabidi akarudi Kigoma. Baada ya kuishi huko Kigoma, watoto wakawa wanamsumbua, wanahitaji baba yake. Basi mama akawa anafanya mawasiliano na mume wake ili wapate kuongea na watoto wake. Basi wakafanya mazungumzo, ikaonekana sasa mama alete watoto kwa mume wake. Lakini baba mkwe wake akamzuia kwamba usiende mpaka yeye aje huku tuwasuluhishe. Basi mwezi wa 6 mwanaume akawa ameenda Kigoma kwenda kupata suluhu. Wakati huo yule mke wake ambaye alishika naye ugoni wakawa wameshahama kutoka Kanani Karema kuhamia Kanoge, barabara ya 10. Basi baada ya kuwa wametoka Kigoma, wakaja na mke wake Mpaka Kanoge. Siku hiyo hiyo wakafika wanampiga na kumuua na kumtumbukiza kwenye shimo la choo ambalo alikuwa anaitumia wakati hapo Kanoge. Basi jitihada za mawasiliano na wazazi wake zikawa zinagonga mwamba. Baada ya hapo wazazi wakawa wananitafuta mimi, wakanipata, wakaja nikawapokea, tukafanya jitihada za kwenda kuwatafuta. Basi tulitoka hapa na pikipiki mbili, tuondoka watu wanne mpaka kule Kanoge, tukafanya upelelezi tukawapata sehemu ambako wanafanya vibarua. Lakini mwanaume akawa amefichwa ndani na yule mke wake ambaye ni asili ya Mkongomani. Basi baada ya hapo tukawahoji hoji, tukaonekana wanaleta ugumu. Ikabidi nikatumia nguvu ya ziada ya kuwapiga piga kwanza kashi pale. Mwanamke akawa amekubali kwamba mume wake yumo ndani. Akatoka nje, nikamweka chini ya ulinzi. Basi baada ya hapo tukamweka kituo cha polisi. Tukafungua jarada hapa Mpanda mjini. Ikaonekana hiyo kesi ni ya Tanganyika. Kwa faili lile likawa limehamia wilaya ya Tanganyika. Basi baada ya hapo wiki ya kwanza yuko mahabusu, akapewa mzamana wa siku 3 kwenda kumtafuta anapojua kwamba yeye alimuweka. Akarudi Kaseganyama. Baada ya kumkosa akawa amerudi akafikia kituo cha polisi. Kaka yake ambaye alikuwa ametolea mzamana akawa amejivua mzamana. Basi akaendelea kukaa mahabusu. Wiki iliyofuata ya pili tukafanya upelelezi tena mwingine kashindikanika. Baada ya hapo wiki ya tatu alivyobanwa ndo akasema kwamba bwana, mimi nilimuua pamoja na yule mke wangu aliyekimbia tukamfukia ndani. Kwa hiyo twende nikawaonyeshe. Kwa hiyo juzi kati ndio akatupeleka sisi na maaskari na baadhi ya madokta na hakimu wa Tanganyika mpaka kwenye tukio alipofanyia tukio. Akatuonyesha, tukafufua mafuvu yale, tukayakusanya, tukarudi naye. Kwa hiyo na leo tunafanya mazishi ya kuizika hiyo mifupa. Baada ya hapo msiba utahamia Kigoma kuona marehemu na baba.
Na tayari pale naona waombolezaji wameshatoa mabaki ya mwili wa ndugu yetu kwa ajili ya kuanza ibada, na sisi tutajumuika nao kwa pamoja, na baadaye tutakuja kuwaonyesheni ni wapi alikolala dada yetu.
Kwa kweli tumesikitishwa sana na kitendo chafanyiwa mwanamke mwenzetu, kitendo cha kinyama cha ukatili. Tumesikitishwa sana tulipopata tukio hili. Kwa hiyo tunaomba jamii kwa kweli tuwe makini. Wanawake tunapokutana na changamoto za hivi, vyombo vya sheria vipo, kwa tujitokeze kwenda kutoa taarifa kama una changamoto na mume wako, ngazi zipo, unaweza tukasaidiwa. Lakini unapokaa kimya, matokeo yake ndio haya mauaji ya kikatili. Pia tunaomba mahakama zinapokwenda kesi kama hizi za wanandoa zihukumiwe haraka iwezekanavyo, kwa sababu Katavi yani imekuwa ndio changamoto nyingi za ndoa, kesi zinacheleweshwa pale, kwa inatokea kwamba mauaji kama yanatokea.
Kama wanavyosema wataalamu wa saikolojia kwamba labda hizo stress zinazotokana na hali ya maisha. Naona bwana, mtu anampenda mwenzie, lakini baadaye anaona kama vile ni mzigo na nini, sasa atamtemaje? Ndo anachukua njia ya namna hiyo. Kuna wengine binti anaporudi nyumbani kuja kutoa malalamiko kwamba mimi kule nateswa hivi na hivi, nimeamua bora tu nitoke nirudi nyumbani, lakini utakuta wazazi wengine wanashinikiza kwamba ni bora tu urudi kwa mume wako, unajua ndoa ni uvumilivu, kwa hiyo tunakusihi urudi. Kumbe yule kule ameondoka, ameepuka mengi. Kwa hiyo nawasihi tu wazazi wenzangu kwamba kama binti ameamua kurudi nyumbani, yeye mwenyewe hakupenda, alikuwa anapenda kuolewa, ndio maana akaenda kuolewa. Lakini kama anaamua kurudi nyumbani, na maana kuna mambo ameyaona kule ambayo sio mazuri. Kwa hiyo tunamwacha tu anaendelea kuishi. Hata kama yule anakuja kumbembeleza, basi ni wao wawili wakubaliane, sio tena wazazi kuingilia kwanza kumshinikiza yule mwanamke arudi kule.
Huyu mwanaume ambaye ndiye amefanya tukio hili aende ili akamfahamu, kwa sababu alikuwa hajawahi kufika. Baada ya kwenda, alienda siku moja hiyo hiyo na wakarudi siku hiyo hiyo, lakini baada ya kufika huku inaonekana mwanamke aliwapigia simu kwao kwamba nimefika salama, lakini baada ya hapo mawasiliano yakakata. Kwa hiyo ni toka mwezi wa 6 mpaka serikali ilipokuja kufanya kazi yake, upelelezi wake na kubaini ameuawa na mumewe. Lakini ni wasihi tu watu wanaochukua sheria mkononi ni kwamba serikali ina mkono mrefu, hata ungekimbilia wapi. Utajifanya umeua umejificha, lakini unaonekana.
Mtazamaji wa Site TV, ukitizama kaburi hili kwa mwonekano utasema ni kaburi la mtoto mdogo wa miaka 4 mpaka 7, lakini aliyelala humu ni mwanamke mwenye umri wa miaka 30 ambaye amefariki Kwa kunyongwa kisha kuzikwa na aliyekuwa mumewe huku barabara ya 10 kata ya Kanoge wilayani Mpanda mkoani Katavi. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwa kuandika Site TV TZ bila kuacha nafasi. Mpaka wakati mwingine, asante.